Majina yangu ni Anthony Njui, organizing secretary wa sub county ya Bahati ya Jubilee. Na siku ya leo tuko hapa, tuko na furaha kuu tukimngoja Mheshimiwa Fred Matiang'i aweze kutufungulia ofisi ya sub county. Tuko hapa tunamgoja yeye, officials wote wa national office wanakuja hapa. Tuna expect pia deputy leader Honorable Jeremiah Kioni, the party national chairman tunamgoja, the national secretary general pia anakuja. They are all coming here. So we are delighted today to have them here na tunawagoja sana. Hapa shughuli ile iko leo tu ni kufungua chama, ofisi, mambo ingine tuachiwe tukiregister members. So ningeuliza watu wote ambao ni wa Bahati tutumie *509# kuregister chama. Ukiweka hiyo, please register yourself as a Jubilee member. Watu wengi wanauliza, "Hey, kadi ziko wapi za Jubilee? Kadi ziko wapi?" Hakuna kadi this time. Wewe unaingia tu kwa mtandao, unaenda unaregister na unakuwa basi wewe ni member wa Jubilee. Hakuna haja ya kadi, hakuna kadi. Na alafu tujitayarishe kwa nomination. Unajua kama wewe sio mwanachama itakuwa vigumu sana kwako ku participate kwa nomination. Na hapa tungependa watu wa Jubilee wajitokeze kabisa kwa wingi, tuweze kuchukua hii kiti kama ambavyo tumefanya. Tunajua kwamba tuna watu wengi hapa, sababu ukienda hapa unasikia watu wanasema Matiang'i, wanasema wanataka Fred Matiang'i awe presidential candidate. So huyo ndio tunangoja, na ground iko sawa, ground is live for Honorable Fred Matiang'i. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa, hatuna shughuli nyingi, ni kufungua tu ofisi, tubaki tukiendelea na hao mambo mengine.
Unaweza eleza watu ni wapi leo mnafungua hii ofisi?
Ah, very good. Leo tuko hapa Maili Sita, Kiamaina, iko katika Kiamaina Ward, Bahati constituency. Hapa ndipo tunafungua ofisi ya sub county. Kwa hivyo tunauliza watu wote wa Bahati wajue sasa hapa tuko na ofisi ya Jubilee, na tungealika kila watu wa Dodori, watu wa Lanet, watu wa Kabatini, watu wa Bahati na wenyeji wa Kiamaina, zote tuwe tunakutana hapa. Kama una jambo unataka kujua la Jubilee, kuja hapa na utaelezwa. Aspirant wote tunawaelekeza hapa, kujeni hapa ili muweze kujua mipango ya chama inaendelea namna gani, na tunakaribisha aspirant wengi. Tunajua kama Lanet tuna 6 aspirant wa Jubilee wako katika Lanet Ward, Dodori tuko na tano, Kiamaina tuko na nane, Bahati tuko na watatu. Kwa hivyo tuko na aspirant wengi sana, na pia tuna aspirant wa bunge tuko na watatu wale wamejiandikisha. Tungeuliza waje wengi, na kitu ambaye mkubwa amesema party leader, lazima tutakuwa na free and fair nominations za party. Kwa hivyo watu wasiogope, watu wakuja wengi, tufanye mchujo, tujue nani atapeperusha bendera ya Jubilee. Thank you.
Na hii Jubilee bado iko katika muungano wa mko mmeshikana bado na opposition?
Very well. Jubilee iko katika ule muungano wa opposition, iko katika ule muungano wa alternative government. Tuko ndani kabisa ndani ya huo muungano, na sisi ni moja na wale chama nyingine, tuko na DCP, tuko na DLP, vyama vyote tuko na vyama nyingi, mpaka Wiper tuko ndani. Kwa hivyo tuko muungano wa vyama vingi. Yes.
Ujumbe wako kwa wanabahati?
Ujumbe wangu kwa wanabahati, jitokezeni, mchukue kura wale ambao hawana kura, ili tuweze kufanya huu mfumo wa one term uwe reality. Na pia ningeuliza wale ambao wamehamia Bahati waweze kubadilisha kura zao wazilete Bahati ili waweze kuparticipate katika uchaguzi ujao. Vijana Gen Z, wacheni kutokea barabara. Sasa ni wakati wenu wa kuchukua hii serikali na kufunza hii serikali adabu. Mambo ya one term iwe reality. Kwa hivyo tungeuliza Gen Z wote, watoto wote wamefikisha kitabu, wamechukua kitambulisho, basi kujeni mchukue kura. Kitu kingine tungeuliza serikali, ubaguzi tunasikia mko naye wa kuchagua, wa kupeana vitambulisho, mkomeshe tafadhali. Vitambulisho zipewe watu wote, kama wale wanaunga Ruto mkono, wale wanampinga, wote wapewe vitambulisho, wawe na haki na ukweli wa kuchagua wale wawapendao. Asante.